Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na siku ya leo nimetamani sana tumie nafasi hii kukionya kizazi hiki cha zinaa, kukionya na kukiambia kwamba mwanadamu hawezi akatoshelezwa na zinaa. Mwanadamu hawezi akatoshelezwa na zinaa. Mwanadamu asili yake ni Mungu. Mwanadamu alitoka kwa Mungu. Mwanadamu ni kiumbe cha kiungu. Mwanadamu kwa namna yoyote atafute njia zozote zile za kujaribu kutoshelezwa na zinaa, haitakuja imtosheleze milele. Nimeona kwa namna kadha wa kadha sasa kwenye mitandao wako baadhi ya watu wanaopiga kelele au wanaopromote sana propaganda za wake wawili, wake wawili, wake wawili. Lakini pia kwa namna kadha wa kadha siku za hivi karibuni taarifa za zinazohusu kuongeza nguvu za kiume, kuongeza makalio au matako, kuongeza sijui maumbile, sijui kuongeza uume, zimekuwa ni taarifa, sijui kuongeza muda wa mtu kuweza kuzini, zimekuwa ni taarifa ambazo zina nguvu sana, zina wafuatiliaji wengi, zina comment nyingi. Leo kulikuwa kuna dada mmoja Facebook, mimi wakati nasema kwamba napokea roho ya mbarikiwa juu yangu na ndani yangu katika jina la Yesu, yule dada akasema ndio nini sasa? Lakini alinishtua kidogo kwa sababu ile profile picha yake ilikuwa ina mgongo hapa nyuma huko wazi. Nikasema kwa vyote vile huyu atakuwa tu ni muuni tu fulani. Muuni tu fulani mwenye namna za umalaya umalaya na anakuja kuniuliza ndo nini. Basi nikafungua profile yake nikaangalia, nikauliza sasa, kwani hata wewe kuuza dawa za kuongeza maumbile ndo nini? Mbona hata mimi hivyo sielewi. Ikawa akasema mi ni biashara au na nyie ni biashara, tuje. Nikamwambia hapana, ni biashara, ila wewe ulijifunza kwa mtu wa biashara. Ulijifunza kwa mtu kwamba hiki ni kizazi chenye umalaya malaya sana, na ndio maana ukataka kufanya hiyo biashara. Sasa kama amenijibu kwamba kwa kweli zinaa ndio kila kitu, kilikuwepo kitakuwepo, na hakuna kiumbe ambaye hawazi zinaa na hatendi zinaa angalau kila wiki. Nikamwambia mimi siwazi hayo, na hapa ambapo naandika hii comment sina mke, sina mpango wa kuoa, sina hilo wazo, lakini pia siangalii picha za uchi, sipigi punyeto. Wako baadhi ya watu wengine ni walokole sasa, wanafuatilia mafundisho kadha wa kadha ya watu kadha wa kadha. Mimi nimejaribu kupima kwa saikolojia tu ya kawaida, na nilikuja kubaini kwamba mwanadamu ni zaidi ya vitu ambavyo anaweza kawa anaaminishwa vinaweza kumsaidia. Mimi nakwambia mpendo, kwa kukusaidia tu, kwa kadri utakavyokuwa unafuatilia sana taarifa za zinaa, na kuhakikishia utaanza kuona ni kama huyo mke wako au mume wako ana mapungufu fulani. Sasa mwisho wa yote unajiuliza, nimwambie yule dada, aliniambia basi njoo niungishe. Nikamwambia mimi sina cha kukuungisha. Lakini pamoja na kumwambia sina cha kumuungisha, moja kati ya kitu ambacho nilivyomwambia siji kukuungisha sababu hizo bidhaa zako mimi sizitumii, akasema na mimi huko kwa Mwakipesile siji, na wewe endelea na ya kwako.
Okay, nadhani alifananisha jibu langu na jibu lake, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya jibu langu na jibu lake. Kwa lugha nyingine, pale nilimwambia yule dada, punguza jeuri kwa watu wanaomwabudu Mungu, kwa sababu Mungu ni sekta pekee ambayo ni mtakuja. Leo kuwa mjanja, leo jifanye we ni mjanja, uza, promote bidhaa zinazosaidia watu kuzini na kuwa na matamaa, kwa sababu mwisho yote hizo mnazoita sijui zinaongeza nguvu za kiume, zinaongeza matamaa. My dear, sijajua sana, ila mimi sidhani kama kuishi duniani na wewe kutokuwa na mtoto ni tatizo. Hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote, na wala sio kitu cha ajabu, sio kitu cha ajabu, kwa sababu kuoa mke ni zaidi ya kuwa na mtoto, ni zaidi ya kuzini, ni kitu chenye makusudi na chenye nia milele, kuliko hivi ambavyo wengi wanakuwa wanaangalia tu tuwe na mtoto, tuwe na mtoto, mwisho wa siku wanaibukia hadi kununua madawa, baadaye yanaishia kuathiri, kukuza maumbile yao kuwa kama punda. Unakuwa mtumwa wa dhambi. Wakati Biblia ilitukataza tusiwe watumwa wa vitu vya ulimwengu, tusiendane na taratibu na vitu vya ulimwengu. Sasa nachoongea ni kwamba nilimwambia yule ndugu kwamba Mungu ni mtakuja, uwe na jeuri yoyote. Wewe leo jikute mjanja, zini na idadi yoyote ya wanaume, ni mwanaume zini na idadi yoyote ya wanawake, sema nimekunywa sijui kuna nini wanaita humu mitandaoni, nikuta watu wana comment Facebook, sijui unga wa mkongo, mara sijui unga wa mkongo, sijui umekula sijui mzizi wa nani. We kula, ila jua hiyo jeuri yako yote ni jeuri yako ambayo shetani anaweka hiyo nguvu kwenye hivyo mizizi vyenu, ni jeuri na mwisho. Uko wakati kiwango chochote utakachozini Mungu utamhitaji. Tena sio utamhitaji tu, utatubu kwa machozi mengi sana. Utatubu kwa machozi, kwa machozi. Mimi nakuhakikishia. Nakuhakikishia. Leo hii mko watu mnafanya dhambi mkidhani mnajiachia. Hujiachii. Utakuja upate ugumu wewe hata sikuje kuokoka. Utapata ugumu wa kuiacha hiyo dhambi. Yaani utakuwa kila unavyotaka kusema nisiwaze, unawaza kwa sababu taarifa zake zilijaa sana kichwani. Mimi nimepita humo, nimefuatilia sana hivyo vitu, nimevifanya sana. Ndio maana ugumu niliokutana nao kwenye kutoka unanipa nikushauri wewe kwamba uwe na yani uwe unafahamu unachokifanya kina madhara kiwango gani kwa siku zako za mbele. Na kuhakikishia hakuna staili yoyote ya kuzini inayoweza kukutosheleza Mwanadamu. Hakuna, hakuna. Kweli katika tafsiri za ulimwengu ni kama si watu wenye makalio makubwa, ni kama ndo wako sokoni wenye market, ila nakuhakikishia hakuna kalio utazini nalo ambalo mwisho yote mwanadamu utakuwa na ridhiko. Hakuna, hakuna. Sasa vyovyote vile katika Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu hapa nione Yohana Mtakatifu 4, Yohana Mtakatifu 4. Mimi nilimwambia yule ndugu kwamba mimi sifuatilii hayo kwa kuwa anapatikana sana kanisani sana, na kila siku lazima niombe sana, niombe sana, niombe sana, niombe sana. Yohana Mtakatifu 4, nianzie mstari ngapi? Nianzie mstari ngapi? Nianzie mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, Huna kitu cha kutekea, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko? Okay, naanzia mstari wa 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemi chemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Mwanadamu, daima nitakwambia hakuna kitu cha maisha haya kitatengeneza ridhiko ndani yako. Leo niishie hapo. Neema ya Kristo sio pamoja nawe. Amen.